Usichunge mpaka uingie katika magumu njoo uwaze Mungu. O Mungu, madeni nanipita, unisaidie. Lakini saa yenyewe haukuwa na deni, haukuwa na mkumbuka Mungu asema akupashie nako nguvu ya kusema upate nguvu ya kuweza kile kenye akiwezekana. Ile saa yote ulifanya ilifanyia mkutaka yako. Amen, amen. Kumbe tujikaze sana watumishi wa Mungu, tujikaze sana kusimama imara, tuangalie jinsi gani ya kumkumbuka Mungu penye tungali bado hatuna katika mashida fulani fulani. Saa yenye utamkumbuka Mungu, hata shida ikikufikia hauwezi kusema mara mbili, hauwezi kusema mara tatu, na Mungu anasikia kilio chako. Hauwezi kufanya lolote, ukimwita tu Mungu, hata shida ilikuwaje, Mungu atakusikia na Mungu atakufanyia mwa ile shida, kama ni ya krize, kama ni ya nini, kama ni magonjwa, Mungu atakusimamia na anakuopolea mwa ile njia. Hata katikati ya njia uko natembea, sasa uko natembea, shida fulani inataka kutokea, Mungu yeye moya atajua huyu mtu ananikumbukaka wakati wote, atakuepushia kile kitu kenye kingefika kikufanye, lakini anaepusha kwa kukumbuka nako kwa matendo yako yenyewe unamkumbukaka kila siku. Sema amena. Sema amena. Ambia jirani yako asema usikuwe na roho kama ya muwindaji.
Usikuwe na roho kama ya mwindaji.
Amen, amen. Asema usikuwe na roho kama ya muwindaji. Kama nasema vile, kuna mtu anaweza kuwa muwindaji au kuna wawindaji wenyewe tunajuaka usiku kama vile mchana. Sasa yenyewe ule muwindaji anaangalia kwake mambo hayenda, asema niende kwanza tuwinde. Anabeba umbwa wake. Amen. Anabeba umbwa wake asema tunaenda kuwinda. Sasa anafika kumwisho wa mjini anakutana na rafiki yake. Hebu anaenda wapi? Anamjibia ule mtu je, tunaenda kuwinda. Anamwambia ule mtu kama tunaenda kuwinda. Sasa ule muwindaji anaenda, anafika katika pori. Sasa yenyewe anaanza kuwinda, anaanza mtuma imbwa, bamba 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 bamba. Ule imbwa akibamba nyama hata wapi, unasikia umbwa analia, analia, anamwita, utasikia yeye anakamata. Anakamata. Mwindaji ndio anafika kwa umbwa, anabeba. Kufika pale anampiga ule umbwa kwanza, mwenyewe anamkamatia nyama, anampiga pa. Ile sana anampiga ule imbwa, anajiuliza, au muwindaji huyu bosi wangu mwenyewe anambambia nyama ni kusaulika au ni kwa kusudi? Alitaka kumpiga huyu nyama au ananipiga tu? Anampiga mwenyewe imbwa alikuwa anamtuma, kamata kamata, ashamubambia kitu, lakini anampiga. Me ule imbwa analala, basi anasimama pembeni. Muwindaji anabeba ile nyama, wanaanza kurudia na umbwa. Sasa yenyewe beko narudia, beko narudia, akikutana na mtu munjia, banamuuliza bako ulikuwa wapi? Asema natoka kuwinda. Kwa kwenda balienda kuwinda, me mureturu yake anakuya anajibia kama natoka kuwinda. Sema amena. Ile fasi usikuwe na roho kama vile muwindaji. Sasa anafika kunyumba, mbwa anasimama, anaikala lwake yuko nachunga muwindaji amalize. Muwindaji anabeba, anakata nyama, anakata nyama, anataka kuchunga. Wakati wa kukula, mbwa yuko anasimama pale, anamtosha, toka toka. Au ni nini? Mbwa anasimama mlango vile yuko namwangalia. Au mtu nilimpeleka tulitumika kazi siku. Lakini ile roho ya kukumbuka huyu mtu nilikuwa natumika naye kazi haiko ndani ya muwindaji, lakini anakula anakula anakula, anaona vile vyenye adifai, anaona hii mfupa ni mtamfuna huko avunjike, anafanyia huko avunjike, jo anamtupia umbo. Lakini umbo anabeba kwa roho ya shukurani. Ona umbo yuko nakula, nitashukuru hivi hivi. Umbo yuko na yako nakula. Mungu njoo kenye tuko namfanya sio wa Kristo leo. Leo unakuja kwa mchungaji wetu anakuombea, uniombee baraka baba. Sikia mchungaji anapiga magoti. Baba bariki mtu fulani. Baba fanya hivi. Baba kazi yake ibambe. Baba fanya hivi. Saa mchungaji yuko concentrate na maombi, ule mtu anaenda anafanikiwa kwa sababu ya kusema maisha yake itengemane ama sababu maisha yake ende mbele. Mtu kufanikiwa kufika hivi hakumbuke tena Mungu.
Njo paka maimbwa ingine maraba windaji
Sema amen. Hata mkumbuka tena Mungu, ile matendo yenye mchungaji alituma maombi kwa Mungu na Mungu anaitika maombi ya kusema weye uende ufanikiwe umkumbuke Mungu, lakini ile matendo ya kukumbuka haina hapo. Sikia, anapata ashapata kazi, na mbele ya kupata kazi anasema hii ya kwanza nitatolea Mungu wangu. Kumbi apre kupata ile yenyewe ya kwanza kwa kutolea Mungu binakuwa shida, binakuwa shida. Anaanza kuwaza hii kwanza nitoshe utani fani hivi, hii kwanza nitoshe. Saa yenyewe anaona anaishika, kuna bakia njoo ile machenga, kuna bakia ile makuta kidogo, kuna bakia ile ma 50 francs, njoo anakuwa mbele ya Mungu, anakuwa kumshukuru Mungu. Iko saa umbwa alitumika kazi, lakini anatupiwa mifupa.
nikutoa na vipande vya mabenye.
Kazi yote ama nyama yote ya maana. Tukumbuke Mungu kwa sababu saa yenyewe tutamkumbuka, hata tukienda tena kuwinda naje, ye peke Mungu atatusimamia, ye peke Mungu atatufanyishia tena matendo makubwa kukazia ya ile yenye alikuwa alitendea mbele. Ule mbwa angerudishwa tena kule, hangetumika kazi mzuri kama vile ile alifanya. Juu angekula vizuri, angepata moyo wa kufanya, akirudia tena kule atafanya nini? Atatafuta hata nyama ya kabana. Hata mtume fasi iko miba atenyi. Lakini huyu ushamtraire kumwanzo, ataanza enda na wewe, anakuwa découragé. Hata Mungu kama wewe ukimtendea vile, ujue uko unafanya maisha yako yaangamie. Juu ndio utakasikia huyu Mungu alibaki, alikuwa ananibariki mu 2020 nilipata makuta kweli, mu 2000 fulani maisha yangu niliona kinekala sawa, me hii masiku sijui kama ni nini. Kwa ile wakati ulishindwaka namna gani ya kukuya kukumbuka kufanya kwa ile matendo Mungu yenyewe alikutendea, kusema urudie ukuwe kwa Mungu wako. Baba, mimi nashukuru kwa vile jambo ulinitendea, me nakuya kwanza kukumbuka matendo ulinitendea. Moyo wako unabana kabisa, asema hivi napata nikitosha hii napungukiwa. Kumbe tuangalie namna gani ya kukumbuka Mungu, tuangalie namna gani Mungu matendo yake eko natutendea. Msomaji atatubambia kitabu yetu ya Zaburi 50 mstari wake ndogo 14. 50 14.
Tunasoma Zaburi ya 50 na mstari wake wa 15,
Hapana, 14.
14. Tolea Mungu wako dhabihu ya shukurani na timizia aliye juu nadhiri yako.
Oh, amena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia wanatuambia kama tolea Mungu wako shukurani. Hata ilikuwa kama ni nadhiri yako yenyewe ulisemaka kama kwa hii kazi naenda tumika, nikifanikiwa tamutolea Mungu wangu. Kama ile wakati ikifika, ujikaze sana ukuwe umkumbuke Mungu kwa ile yenyewe alikutendea. Sema amene.
Amena,
Sema amene.
amena.
Kama uko hapa pepea kwanza Bwana.
Anastahili
Naona mikono ya kubaba hii ng'ambo, sijui kama wote uko concentrate mkunyonyesha. Kama uko hapa pepea kwanza Bwana. Amen, amen. Tujikaze sana tukumbuke Muumba wetu kwa sadaka ya shukrani, kwa maana itamfanya wakati wenyewe ukitufikia mbaya kwetu, Mungu atatukumbuka kwa ajili etuponye na ile mabaya yenyewe inatoka. Sasa vile tulisoma kitabu cha Mhubiri, asema kwa ule wakati wa magumu ya kusema usijikute kama nishakuwa katika shida, me ilifale umkumbuke, kwa maana we Mungu unastahili.
mwa
Ilifale umkumbuke we Mungu wetu, kwa asema hakuna kitu kenye kitakafikia mbele ijapokuwa ile ya mwanzo. Kama wewe ukishamkumbuka kwa mwanzo, yeye nako sasa itafikia namna ya pili, ujue hakuna kitamshinda kukosa kusikia maombi yetu. Ile maombi yenyewe tutamuomba Mungu atatuangalia namna gani maisha yetu iko natembea.
Kama we mtu uko na mkumbuka Mungu kwa shukrani, uko na mkumbuka Mungu kwa aina yoyote, ujue na Mungu atakukumbuka katika shida. Na ndio maneno tuliandaa kwa mchana wa leo, ikusaidie na inisaidie ni katika jina la Yesu.